Ndugu zangu, kumwamini Mungu si kwamba kutafurahisha watu wengine. Mwaka jana tulipitia changamoto ya corona, kila mtu alikuja na la kwake. Lakini ndani ya taifa hili tukiongozwa na rafiki yetu ambaye sasa amelala, ndugu yetu Rais Magufuli, tulifunga na kuomba. Dini zote wakafunga, wakanisa tukafunga, watu wa misikiti wakafunga, tukamuomba Mungu. Tulimuona Mungu ametusaidia kwa kiwango kikubwa. Leo baada ya mzee wetu huyu kumaliza kazi, wako watu wanaprovoko. Wako watu ambao wanasema hakuna lolote, alidanganya watu wakaomba. Tumedanganywa na nani sisi? Kwa habari ya imani tuko tayari kufa. Kwa habari ya imani tutaitetea imani yetu, tutailinda imani yetu, tutaitunza imani yetu. Hata kama kufa, acha tufe. Kwenye imani no compromise. Kwa shujaa wetu amelala. Hakuna mtu ajuaye siku wala saa ataondoka lini. Kamaliza kazi aliyotumwa na Bwana, that's all, no more. Lakini wale ambao mnatutukana, mnaosema kwamba kuomba kwetu kulikuwa ni ujinga, Biblia inasema ijapoonekana sisi ni wajinga katika njia hii, kwa hiyo inaonekana tunapotea katika njia hii, sisi hatupotei. Kwa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, tusipoteze ujasiri wetu. Danieli angepoteza ujasiri, tusingekuwa tunasoma habari zake. Habari za Magufuli zitasomwa vizazi hata vizazi zitasomwa. Wasiotaka kusoma watoto wao watasoma tu, watasoma. Huyu bwana alikuwa ni courageous, alikuwa na imani, mtu aliyelipenda taifa lake, mtu aliyejenga taifa lake. Wako wachache waliofurahi, acha wafurahi tu. Tangu lini mwizi akampenda hakimu? Kwa kila mtu anaweza akawa na sababu yake, hata wezi watafurahi. Lakini wale wanyonge wa nchi, wazalendo wa nchi, tunalia, lakini tunasema Mungu asante kwa sababu ulituinulia mtu na leo umempenda, jina lako libarikiwe. Wale ambao wanatutakia mabaya ndani ya nchi, kama Mungu aishivyo, makanwa yao yanafungwa kwa jina la Yesu. Kisoma Biblia utaelewa kitabu cha Waamuzi sura ya 4. Alipokufa mfalme Ehudi mwamuzi, Israeli walichanganyikiwa, Israeli walivurugika, lakini Mungu akawainulia mwanamke anaitwa Debora. Kuna watu walikuwa wanajiuliza itakuwaje, itakuwaje? Mungu ameshamleta Debora na jana ameapishwa, anaitwa Samia Suluhu Hassan. Mama yule anakwenda kuwa shujaa, anakwenda kuwa shujaa, anakwenda kuwa kama Debora ndani ya taifa hili. Tanzania, simama naye, onge mkono, songa mbele, chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Ehudi alikuwa shujaa, akafa, watu wakavurugika, wengine wakaasi. Bwana akasema bado nipo na Tanzania, bado nipo na Tanzania, bado nipo na watu wangu, bado nipo na taifa langu, bado nipo na watoto wangu. Ninashuka nitaiponya nchi yenu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu, tusipoteze ujasiri wetu. Watu wengi tuna uchungu, tuna huzuni, lakini mwisho wa huzuni lazima tupate majibu. Debora huyo. Kuna watu wanajiuliza huyu mama ataweza ama hataweza. Sikiliza, Mungu akimweka mtu kwenye kiti anamwekea na nguvu za kuweza. Debora alikuwa mwamuzi, na Debora wetu anakwenda kuongoza vita. Anaongoza vita. Waliofikiria kwamba wamepata, mimi nawaambia wamepatwa. Duniani tunapita wote. Hata wale ambao wanadhani watakuwepo watapita tu. Swali la kwanza, umepitaje?
Mungu amekupa madaraka katika nchi hii, umewafanyia nini wananchi? Umewaibia? Umewatendea mema kama alivyofanya mzee wetu? Kaacha alama, huwezi kuifuta. Watu ambao walionekana wana maana leo wana maana ndani ya nchi hii. Hatuwezi kufuta. Utamfuta machoni, moyoni umfuti. Mbona Nyerere hajafutika? Matendo yanahubiri kuliko maneno. Tenda mema mama, tenda mema baba, tenda mema mtu wa Mungu. Siku si nyingi, dunia hii tutapita.